Promover TV, a home of testimonies.
Recevez mes salutations, vous êtes en Zanzibar, vous êtes à Arusha, vous êtes à Dar es Salaam, vous êtes à Dodoma, partout où vous êtes en Tanzanie, je vous invite pour un programme très, très spécial.
Pokeeni salamu zangu walioko Zanzibar, Arusha, Dar es Salaam au Dodoma, mahali popote mlipo Tanzania.
Au ministère Nayoth Divine Christian Center, chez l'apôtre Matayo Nico.
Ninakualika kwenye semina au ibada la kipekee sana kwenye huduma ya Mtume Mathayo Niko Nayoth Divine Christian Center pa Arusha, Tanzania, kuanzia tariki 20 hadi tariki 31 Machi mwaka 2024.
Nous serons tellement bénis pour un programme spécial à partir du 20 jusqu'au 31 mars 2024. Location ou référence, Kambimbi ya Chiti Madukani, Arusha.
Ni hapo kwenye kambi ya Chupa Madukani, Arusha, Tanzania.
Nous serons bénis par un programme de gloire, un programme de puissance, un programme de surnaturel où nous allons aborder un thème très, très important.
Tutabarikiwa katika semina hiyo ya utukufu na ya madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, na tutaanza shuhuda au sehemu ya pili ya ushuhuda inayohusu paradiso na kuzimu pia.
Devinez quoi? Deuxième partie de paradis. Je vais aborder notre deuxième partie du paradis, y compris de l'enfer.
Utakuwa bila shaka ni muda mzuri sana wa utukufu.
Nous allons passer un moment de gloire. Je vous invite à prendre part à ce programme.
Ninawaalika tafadhalini sana katika ibada hilo na Bwana atawabariki.
Voilà l'affiche qui défile. Que Dieu vous bénisse abondamment.
Pia watoto wangu wote au waumini wote wa Kanisa Takatifu la Mungu Sacre Chapelle de Dieu katika nchi ya Tanzania, ninawaalika kwenye semina hiyo.
Et aussi tous mes enfants, toute la communauté Sacrée Chapelle de Dieu au niveau de la Tanzanie, je vous invite à assister à ce programme. Vous êtes des environnants, vous êtes des environs, vous êtes du quartier, vous êtes partout, partout où vous êtes de la Tanzanie, je vous invite.
Majirani, watu wote popote pale mlipo Tanzania, ninawaalika kwenye semina hii. Tutakuwa na muda wa utukufu sana tena sana, na madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu, na pia tutakuwa na muda wa unabii na muda wa kutubu na pia hata muda wa ubatizo.
Nous allons passer un moment de puissance, un moment de délivrance, un moment de prophétie, un moment de repentance, un moment de baptême, un moment de la réconciliation de l'homme avec son Créateur.
Kutakuwa na muda ambao watu watamrudilia Mungu wao tena, na baraka za Mungu zitakuwa tele kwenu nyote.
Soyez abondamment bénis et vous tous, mes enfants à Ministry, soyez connectés, nous serons bénis parce que ça sera en direct, ça sera un moment très, très puissant.
Na wanangu wote kwenye channel yangu ya Adam Ministry, iweni
Que la gloire de Jésus-Christ de Nazareth vous bénisse abondamment.
connected, sababu tutarusha ibada hilo live.
Prenez part, le rendez-vous est déjà signé, 20 au 31 septembre à Arusha.
Utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti uwabariki. Karibu sana ibadani, ni kuanzia tariki 20 hadi 31 Machi 2024 pale Arusha.
Ne manquez pas à ces programmes bénis. Les heures vous sont communiquées et tout défile sur notre bande d'écran. Que Dieu vous bénisse abondamment.
Usichelewe tafadhali kwenye programu hii ya baraka nyingi sana.
Recevez mes salutations, vous êtes en Zanzibar, vous êtes à Arusha, vous êtes à Dar es Salaam, vous êtes à Dodoma, partout où vous êtes en Tanzanie, je vous invite pour un programme très, très spécial.
Na tayari kama mnavyoona saa zimewekwa kwenye mabango, kwa hiyo mtakuwa mkitazama kwenye mabango na kuona kile ambacho saa za ibada zitakavyokuwa. Itapita hapo kwenye skrini yenu. Bwana wabariki. Amen.
Au ministère défile sur notre bande d'écran. Que Dieu vous bénisse abondamment.
Promover TV, a home of testimonies.
Niseme jambo la pili, alafu nikueleze nilichojifunza kwenye utumishi. Jambo la pili, kuna mama ambaye tunaye hapa hata sasa. Ni mama ambaye alikuwa na mji wake akiishi Nyanguge. Ni binti wa mzee wangu wa kanisa. Huyu binti alichukuliwa kichawi. Akachukuliwa kichawi, na alipochukuliwa mwili wake ukachezewa na ibilisi. Wakaweka lisura, wana sarakasi sana wachawi, wana mazingaombwe. Akaugua ghafla, akazidiwa, peleka hospitalini, hali mbaya, akabebwa na ambulance kutoka Nyanguge Magu mpaka Sekou Toure, akafikia ICU. Siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa kama mchungaji, kwa kuwa ni mtoto wa mzee wangu wa kanisa, nikaenda kumsalimia na kumwombea hospitalini. Lakini nilipofika hospitalini nikamwangalia, nikamwombea, lakini moyoni nasikia na kama naambiwa kwamba huyu amechezewa kichawi. Vipimo vinaonyesha moyo umepanuka, figo zote zimeferi. Nimerudi nyumbani usiku nikamwombea sana, nikapumzika. Wakati nimelala nikaota ndoto kwamba nimerudi, niko hospitalini, naongea naye, anaitwa Janet, naongea naye. Lakini wakaja watu wanne wakambeba, wakaondoka naye mbele yetu, wakaondoka naye. Walipoondoka naye, lakini bado kitandani akaonekana yupo na anaongea kwenye ndoto hiyo. Mimi nikauliza kwamba sasa huyu anayeongea hapa ni nani na aliyechukuliwa ni nani? Nikapewa jibu na mtu nisiyemuona, akaniambia Janet sio huyu, Huyu mliye naye hapa sio Janet, Janet ashaondoka, amechukuliwa. Ndio nikapata jibu, kumbe huyu tunayemuuguza sio yeye. Basi nikamshukuru Mungu, nikamwambia mama yake kwamba naomba umtoe huyo hospitalini umlete hapa kanisani tumuombee. Nikamwambia na nilichokiota kila kitu. Mtihani ukawa mkubwa sana kwa sababu baba hajaokoka, mama ndiye ameokoka, na ndugu wengine wapo wameshakusanyika na pale hawajaokoka. Anamtoaje mtu yuko kwenye uangalizi maalum? Ilikuwa ni changamoto. Lakini namshukuru Mungu kwa ujasiri wa huyu mama, aliweza kukodi bajaji na akawa amemtoa akamleta hapa kanisani. Tukaanza kuomba. Tumeomba, ilikuwa ni saa 3 za usiku. Tumeomba kabla ya kufika saa 4 akapiga kelele akasema, basi Janet yule pale anasonta mbele. Alikuwa amekaa hapa anasonta kama huku. Janet yule pale ameshakuja. Tukamuuliza, wewe ni nani? Hakusema kwamba ni nani. Akasema okay, basi wewe ondoka, tuna shida na Janet arudi. Watumishi wa Mungu, Janet akawa amerudi, na hata sasa ninavyoongea hivi yupo hapa. Yupo hapa. Nikamwambia mama yake, leta wapimaji, wataalamu, madaktari wanaopima masuala ya moyo na figo. Wakampeleka Mbijiwe, wakapima, moyo uko salama, figo zote ziko salama. Mpaka hivi ninavyoongea Janet yuko hapa ni mzima. Haya ni mambo ambayo nimeyaona ndani ya Yesu. Haya ni mambo ambayo nimeyaona ndani ya Yesu. Nimalizie jambo la mwisho alafu nikwambie machache. Mwaka juzi, nyumba ya tatu kutoka hapa kanisani, kuna mama mmoja alikuwa na mimba ya miezi 7. Amelala usiku, akaota ndoto wameingia wanawake wa mama wanne chumbani. Wakamkaba, mmoja akamkaba shingoni, mwingine kifuani, mwingine miguuni, mwingine akanyofoa mtoto kitoto kichanga tumboni. Kwenye ndoto usiku amelala. Asubuhi anaamka kumwandaa mume wake, anaenda kazini. Anafika mlangoni, anakutana na pazia ina damu. Akashtuka, mbona hii pazia ina damu? Hii damu imetoka wapi? Akakumbuka ile ndoto aliyoiota. Akamwambia mume wake, usiende kazini. Nini? Nimeota ndoto ya 1 2 3, lakini nashangaa kuona pazia ina damu. Lakini hata tumbo pia tunaona kama vile tumbo limepungua. Twende hospitalini. Wakaondoka wakaenda Buzuruga hapo. Wakalipa hela kuangaliwa kwa njia ya ultrasound. Walipomcheki wakamwambia, wewe huna shida yoyote tumboni. Akamuuliza mpimaji, lakini mtoto yupo? Akasema, mtoto gani? Mimi nina mimba na cheti changu hiki hapa cha kliniki na mimba ya miezi 7. Akamwambia, a, wewe ni mzima lakini mimba haipo, hauna mimba wewe. Wakabishana pale, nina mimba, hauna mimba. Wakarudia kupima, hakuna kitu tumboni. Kwa hiyo ikabidi yule mama na mume wake wakarudi wamechanganyikiwa, wanawaza waende kwa waganga, kila mtu ana mawazo yake. Lakini saa 9 tu tukawasha vyombo hapa, yule mama akasikia, akakimbia kuja hapa kanisani. Alipofika anapiga mwano. Nikamuita, nikamwambia shida nini? Analia yule mwanamke, akaanza kusimulia na mume wake wanaye. Akasimulia, nikamwambia mwenye uwezo wa kurudisha vilivyoibiwa na wachawi ni Yesu peke yake. Kama uko tayari kumpokea Yesu, vyote vinarudi. Yule mama akakubali, tukamwombea. Nilimwambia mambo matatu. Cha kwanza nikamuuliza, umeandikiwa kujifungua mwezi wa ngapi? Akanieleza. Unahitaji mtoto wa aina gani, wa kiume au wa kike? Akasema wa kiume. Utamuita nani? Innocent. Nikamwambia usiende kupima, hata we mwenyewe usijikague tumboni, hata hospitalini usiende. Tunza hiyo tarehe, ikifika ukajifungue mtoto wa kiume anayeitwa Innocent. Nikamwombea kwa imani. Huyo mama yupo na ana huyo mtoto anaitwa Innocent, amempata kwa Yesu.
Kwa hiyo kwa haya machache niliyoeleza na mengine mengi ambayo Mungu amefanya kupitia huduma hii tangu nilipojitoa hasa kumtumikia Mungu, yapo mengine mengi ambayo sitaeleza. Ninaye katibu wangu wa kanisa hapa ambaye alipata dhoruba ya kugongwa na nyoka. Huyu aligongwa na nyoka, na baada ya kuwa amegongwa na nyoka akafunga kamba, akachanja chale, akaweka yale mawe ya kuvuta sumu yale. Ilikuwa ni usiku saa 4. Akadhani kwamba labda atakuwa amezuia kitu hicho. Lakini usiku huo mimi nikiwa nyumbani kwangu, Mungu ananiotesha ndoto kwamba katibu wangu wa kanisa amefariki. Na naona kwake pale kuna msiba, watu wameshachimba kaburi wamemaliza. Nikafika nikasema haiwezekani, huyu bado ana kazi ya kufanya. Nikamwombea kwenye ndoto akafufuka, na kaburi likafunikwa bila mtu. Namaliza, nashtuka kwenye usingizi hivi, naiona simu ya mke wake, ananiambia mume wangu ana hali mbaya, aligongwa nyoka tukazani sumu imetoka, kumbe hamna. Saa 8 hapo naelekea saa 9 ameshajitupa tupa, sasa ametulia. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, Mungu ameshanionyesha jambo hilo na tayari ni mzima, wala msihangaike kwenda popote. Hivi ninavyoongea bado ndio katibu wangu hapa mpaka leo, anamtumikia Mungu. Mtumishi wa Mungu, hakuna hasara kwa Yesu. Kama kungekuwa na hasara, tungetafuta njia nyingine. Yesu anaweza mambo yote. Katika utumishi huu nimemwona Yesu. Nimehubiri Injili Bariadi, nimehubiri Injili Tanga, nimehubiri Injili Kigoma, nimehubiri sana sana Sumbawanga. Mungu ana uwezo wa kukubariki. Mungu ana uwezo wa kukuponya. Mungu ana uwezo wa kukulinda. Mungu ana uwezo wa kusababisha uishi maisha salama. Kwa hiyo nathibitisha haya, na kwa sababu watumishi wa Mungu wamenitembelea kanisani hapa, watu mengi ambayo nakueleza, hao watu wote ambao nasema habari zao wapo hapa, na nadhani kwa wakati mwingine kama ukihitaji kuwasikia ili utiwe moyo na wewe labda uko mbali na nini, uamini haya, unaweza ukanitafuta nikakuunganisha nao, wote wapo ambao nimeeleza habari zao. Na kwa kuwa na kuthibitishia kitu ambacho sikieleza habari za mwingine, ni habari zangu ambazo nimeziona kwa macho, na kukaribisha kwa Yesu kwa ujasiri wote. Wewe uliyekata tamaa, kama una shida ya kiafya, una shida ya kiuchumi, una hofu kwa watu wabaya, unarogwa, unatafutwa, watu wanataka kukuharibu kichawi, na kuhakikishia Yesu anaweza akakusababisha ukawa salama. Usalama wako upo kwa Yesu. Na kwa maneno haya naomba kabisa usikate tamaa, usijinyonge. Una shida ya figo, moyo, kisukari, ukimwi, una jambo lolote, na kukaribisha kwa Yesu. Una shida ya kiuchumi, na kukaribisha kwa Yesu. Acha utapeli huu uliopo leo. Watu wanadhani Yesu anaweza kasaidiwa na mafuta au chumvi. Huu ni uongo. Usipoteze muda kununua chumvi. Huo ni uchawi kama uchawi mwingine. Yesu anajitosheleza kabisa, wala hahitaji mafuta, hahitaji chochote, anahitaji moyo wako tu. Kama uko tayari sasa, mimi ni kuongoza sala hii ya kukupatanisha na Mungu, na baada ya sala hii nitakukaribisha katika kanisa letu zuri hapa Buswelu, Mwanza, mtaa wa Mboga Mboga. Huduma zetu zipo masaa 24. Tupo hapa hapa tunamtumikia Mungu. Wengi wanakuja hapa wanamuona Mungu. Na nina kanisa ambalo limejawa na watu wenye shuhuda nzito. Sina muda wa kuwaeleza, wengi wamefanyiwa mambo makubwa na ya kutisha na kukaribisha. Sasa naomba, naamini umenielewa vizuri na unaweza ukampokea Yesu wakati huu.
Naomba mahala ulipo wewe ambao umenielewa na umeamini kabisa kwamba kweli Mungu yupo na anaweza akakusaidia, funika macho yako. Na wakati umefunika macho yako, ni kuongoza sala hii na unifuatishe kwa imani. Baada ya sala hii, Mungu ataingia ndani mwako na utasikia amani kabisa. Hata hujaambiwa na mtu, wewe mwenyewe utajisikia kabisa kwamba kuna kitu kipya, kuna maisha mapya yameingia ndani yangu. Na ukiweza, unaweza ukanitafuta kwa namba zangu za simu ambazo zipo kwenye klipu hapo. Unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zimewekwa kwenye video hapo, lakini pia nitakutajia namba mwishoni. Sasa fuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, nashukuru kwa sababu sikukufahamu kama nilivyokufahamu leo. Hata kama niliwahi kukuamini, lakini sikukuamini katika ufahamu kama huu. Ninaomba nikuamini leo kwa upya, kwa ufahamu kama huu nilioupokea leo. Ninakuamini Yesu unayeweza kubariki. Ninakuamini Yesu unayeweza kuponya magonjwa yote. Ninakuamini Yesu unayeweza kuwalinda watoto wako na ukawafanya watumishi wako kuwa salama. Kwa imani hii nakubali kukupa maisha yangu leo. Naomba unipokee Yesu. Ufute majina yangu katika kitabu cha hukumu. Uandike majina yangu katika kitabu cha uzima. Nimetubu dhambi zangu leo. Natubu dhambi zangu leo kwa kukubali kuokoka. Nakubali kuokoka leo. Naomba Yesu uingie ndani ya moyo wangu. Ninakuahidi nitakuwa mwaminifu katika kukutumikia. Nijaze nguvu ya kusimama katika imani. Moyo wangu unapokea wokovu wako leo, nami naamini kupokea katika jina la Yesu. Amen. Weka mikono yako miwili kifuani, niombe maombi haya. Baba Mungu mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, nimekuwa shahidi wa matendo haya niliyonena masikioni mwa wasikilizaji na watazamaji wote. Yote ambayo nimenena ni yale ambayo umeyafanya wewe kwa uaminifu wako. Baba, ni shahidi kabisa kwamba unaweza kuinua watu. Nilikuwa takataka mimi. Ni shahidi kwamba unaweza kuponya, maana umeponya wengi. Nimesema wachache, wengi sijasema. Ni shahidi kwamba unaweza kubariki na kuinua watu maskini wakawa matajiri. Umemtuma mtu kuleta mamilioni kwangu. Hata kwa huyu msikilizaji wangu unaweza kutuma mtu leo akaleta mamilioni. Baba, nimeyathibitisha haya kwa jina lako. Naomba yeyote anayepita kwenye changamoto katika haya niliyothibitisha kama shahidi wako, Mungu, kupitia maombi haya aone kabisa amepokea kitu kipya leo maishani mwake. Apokee uzima, apokee uponyaji, wokovu, wapokee afya, wapokee baraka. Neema yako iwafunike na damu yako inene mema juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Sasa nikukaribishe katika kanisa letu. Kanisa letu linapatikana Buswelu, Mwanza, mtaa wa Mboga Mboga stendi. Fika stendi ya Mboga Mboga, barabara ya kuelekea Nyamadoke kama mita 200, ni karibu sana. Tembea tu kidogo kwa mguu, utaliona jengo kubwa la bloko mkono wa kulia. Basi hapo ndipo tunapomtumikia Mungu. Ni karibu tu na barabara ya lami, na sasa Wanatengeneza barabara nyingine ambayo imepita mlangoni kabisa mwa kanisa na kukaribisha. Namba yangu ya simu unaweza ukanitafuta ni 0684 015 689, 0684 015 689. Naitwa Mchungaji Silas Salamba, kanisa la EGGCI. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante kwa kunipa muda wako. Asante kwa kuichagua Promover TV. Tuendelee katika utumishi huu. Mungu akupe neema. Asante.
Amina, amina. Basi mtumishi wa Mungu, mimi ni kushukuru sana kwa ushuhuda wako, kwa ujumbe wako kwa ujumla. Hakika ni ujumbe ambao umetutia moyo.
Asante. Nashukuru.
Na pia nishukuru kwa mtazamaji na msikilizaji ambaye ameweza kufuatilia hapo. Ubarikiwe sana, na bila shaka hiki ambacho umekisikia kitakufaa. Mtumishi wa Mungu, hebu kidogo tu wakati unamalizia hapa, nitamani kufahamu kidogo historia ya kanisa hili. Tunaona sasa hivi ni kanisa, jengo limekamilika. Mpaka kufika hapa mlifika lini? Ilikuwa ni mwaka gani mpaka kufikia hatua hii ambapo tunaona jengo limekamilika? Na pia utukumbushe lina jinsi ya kufika hapa. Karibu.
Buswelu nimeingia mwaka 2008, na 2008 hiyo nilifungua kanisa pale Bujingwa. Namshukuru Mungu leo ni kanisa kubwa, watu wengi, jengo kubwa, ni kama hili hapa. 2008, 2009, 2010. 2011 nikatoka pale Bujingwa nikaweka mwingine ambaye alikuwa kama msaidizi wangu, nikamwacha kuwa mchungaji pale. Nikaja kufungua hili la hapa. Nimefungua 2011 kwenye ukumbi hapo karibu na shule. Rasmi hapa tumenunua uwanja huu wa kanisa mwaka 2013. Tukaanza ujenzi mpaka hatua hii tuliyofikia. Na nikwambie jengo hili ni kubwa, na mpaka kufikia hatua hii hatujawahi kufanya harambee ya kuomba kuchangia ujenzi huu. Jengo hili limejengwa kimiujiza kupitia washirika hawa, kimiujiza sana. Kwa mfano, muujiza wa kwanza kwenye ununuzi wa kiwanja. Nilikosa kabisa uwanja eneo hili, lakini mzee mmoja anaitwa Mzee Muhangwa ambaye ni mzee maarufu sana Buswelu hapa. Mzee huyu kijana wake ni padri pale Kawekamo, na ni mzee wa kanisa la Roman Catholic. Huyu mzee alikuwa na kiwanja haka kadogo tu. Akaniuliza, mchungaji, nina kiwanja pale juu, lakini kile kiwanja nakiuza, nimeshapata wateja hao hapa wameniletea milioni 6. Lakini nikakumbuka, hivyo umeshapata uwanja wa kujenga kanisa? Nikamwambia mzee, sijapata uwanja. Sasa ni bora nikuuzie wewe kuliko hawa, nipe milioni 6 nikupe. Nikamwambia milioni 6 sina, wakiwa na mke wake. Mama huyu ameshatangulia, Mungu amtunze. Milioni 6 sina. Ngapi mchungaji? Mimi kwa kweli naweza nikapata milioni 3. Mzee akakataa. Lakini mama, ndio maana nimesema Mungu amkumbuke. Mama akasema, lakini baba, tukimuuzia mchungaji ili eneo akaweka kanisa, Mungu atatubariki. Hata kama ni milioni 3, Mungu ataibariki hiyo milioni 3, itafanya kazi kubwa kuliko milioni 6 hiyo. Tumpe tu mchungaji kwa milioni 3. Wakavutana vutana, mama na nguvu bwana. Yule baba akakubali, basi mchungaji tupe milioni 3, lakini kinyonge sana mzee Muhangwa. Huwa nikikutana nikimkumbusha anacheka sana. Kuomba milioni 3 sina. Nikamwambia sasa mzee, kesho jioni tukutane. Nina imani. Kwa kweli nilitafuta nikafanikisha milioni 1. Tukakutana, nikamwambia mzee, leo chukua milioni 1. Mwisho wa mwezi tena nakupa milioni 1. Mwisho wa mwezi tena mwingine nakupa milioni 1. Kwa hiyo milioni 3 nitalipa ndani ya miezi 3. Kwa kweli ulikuwa ni mtihani kwa mzee Muhangwa, lakini mama Aliridhia. Kwa hiyo tukalipa mwezi wa kwanza milioni 3, milioni 1. Mwezi wa pili tukalipa milioni 1. Mwezi wa tatu rafiki yangu hali ikawa ngumu. Pambana mpaka tarehe 27 nina 300,000. Bado siku 3 nilipe milioni ya mwisho. Mzee Muhangwa akapata tatizo. Ndio maana nimesema hata shuhuda hizo nimesema chache. Binti yake ambaye ameolewa akaugua, alikuwa na mimba ya miezi 4, alafu miezi 6, alafu akawa na uvimbe kwenye mfuko wa kizazi. Sasa ukimfanyia operation unaua kiumbe na kutoa uvimbe, yani ni shida. Bugando akasema hawezi kumfanyia operation, anaweza akapoteza maisha. Wakampa appointment na madaktari walikuwa wanatoka Ujerumani kwenda Bukumbi kwamba wana dawa ambazo zinaweza zikafyonza ule uvimbe bila operation, lakini anatakiwa aende na milioni hizo 3. Unaona? Sasa mzee naye anasaka milioni 3 sasa ya haraka. Akaniambia, mchungaji, nipe tarehe 27 hiyo, nipe hela bwana, kesho naenda Bukumbi mtoto wangu na nini. Akanieleza anavyoteseka yule mtoto na nini, na mimi sina hela sasa. Nikamwambia mzee, tarehe 30 bado. Sawa mchungaji, lakini nina shida, nipe tu baba, nipe tu hata iliyopo. Kashindwa kumpa 300,000. Nikamwambia lakini mzee, mbona wengi wanaponea hapa? Huyo mtoto mlete hapa atapona. Kasema hapana mchungaji, labda uje muombee nyumbani. Tukaondoka mpaka nyumbani. Kufika kweli ana mateso. Ana mateso. Nikasema nimuombee. Nilipotaka kumuombea nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, ukimuombea hapa nyumbani sitamponya. Aje kanisani nitamponya. Nikamwambia mzee, huyu akifika kanisani anapona, lakini hapa hatapona. Naomba aje kanisani kesho. Ilikuwa siku ya Jumamosi hiyo jioni. Haya mchungaji. Bahati nzuri wakati bwana, Jumapili asubuhi wakamleta. Ni wakushikia mikono huku mtu na huku mtu. Ameinama kabisa hivi. Wakamleta yule mama mpaka kanisani. Kuweka mikono kumwombea, kumbe ni majini tu. Majini ndio yamekaa kwenye mfuko wa uzazi, yanataka yamnyonge. Unaona? Kemea majini, toka kwa jina la Yesu, yakatoka yote. Akapona yule binti, akasimama mzima, kujinyosha kila kitu mzima, akaanza kurukaruka. Unaona? Wakarudi nyumbani wamejaa furaha. Baba alivyomuona anatembea ni mzima, mama naye akamuona anatembea ni mzima. Akauliza, vipi? Tumeombewa. Yakatoka mashetani, tumepona. Umepona kabisa, ni mzima. Walikuja familia ibada ya jioni. Mzee Mwanga akasema, mchungaji, hiyo iliyobaki na mimi nampa Mungu sadaka. Unaona tulivyopata kiwanja. Kwa hiyo hatukumaliza ile ya mwisho. Na hatukuwa nayo. Hatukuwa nayo. Mungu akawa amefanya mwenyewe. Kwa hiyo tukapata kiwanja. Mpaka leo mzee Muhangwa yupo Busweru hapa, ni rafiki yangu. Huyo binti yake rafiki yangu. Kwa hiyo tukapata kiwanja, tukaanza ujenzi. Ujenzi huu tumejenga kwa neema tu ya Mungu kwa kweli. Tumejenga tu kidogo kidogo, tumefika hatua hiyo. Mimi Mungu alikuwa amenibariki, nilikuwa na tugari, nimeuza gari zangu, leo natembea kwa miguu. Leo sina usafiri, lakini niliuza nikaweka kwenye jengo hili. Kaezeka, kuna katibu wangu wa kanisa huyu niliye kusema habari zake, ndiye aliyetupa mabati yote haya. Alafu kuna huyo mwingine tena ndiye aliyepiga ripu ndani na nje. Kwa ukubwa wa jengo hili sio juhudi za, yani ni muujiza tu. Mungu anainua hiki, Mungu anainua hiki, Mungu anainua hiki. Kwa shirika tu wanyonge hawa tumefikia hatua kama hii. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kweli namuona Mungu kwa viwango vya juu sana. Ndio.
Na kuna changamoto moja ambayo sasa naona inakuwa kwa kasi kadri siku zinavyoendelea. Watumishi wa Mungu sasa wamechukulia matatizo ya watu kama fursa. Yaani mtu akiwa anaumwa na akiwa na matatizo yoyote, uhitaji wowote, sasa imekuwa ni fursa kwa ajili ya wao kuweza kupata pesa, kujifaidisha. Na wengi sana tunavyozungumza hivi wanatazama hapa, wana matatizo, wana magonjwa, wana uhitaji mbalimbali na wanashindwa ama wanaogopa kwenda kwa wachungaji kwa sababu imeshakuwa kama ni biashara sasa. Wakitaka hivi lazima kuombewa, leta milioni 2, Umeona mchungaji, leta 50,000, leta 200,000, leta kitu gani hiki na hiki. Wengine wanaenda lakini hawaponi, wengine wanabaki wanalalamika, na wengine sasa imefikia sehemu wanaogopa kabisa, wanaona kama imekuwa ni biashara ambayo inawaumiza kwa ujumla. Mtu kama huyu ambaye anapitia changamoto kama hii, ana matatizo, na unatamani kumwambia nini? Na kwa ujumla wake kuhusu hili jambo, wewe kama mchungaji unawashauri nini watu
Nashukuru ndugu mtangazaji, katika mambo yanayoniumiza moyo, katika mambo yanayonisononesha ni hili ulilolisema. Tumewapokea hao watu wanatoka kwa manabii, wameibiwa kila kitu. Halafu ukishanyonywa, kama umeishiwa unafutiwa namba, unapotezwa. Ukija na hela wanapiga hela, zikiisha wanakukatia line, hawataki hata waone tena. Yaani watu wanaumizwa, wanakuja hapa wamemalizwa huko, wameharibiwa. Anakusimulia mambo mpaka unamhurumia. Wanadamu wanateseka, na hili jambo linaniumiza moyo kuliko maelezo. Niseme hivi, mchungaji aliyeitwa na Mungu kuwa mchungaji, furaha yake ni kuona mtu anastawi. Furaha yake ni kuona mtu anafanikiwa. Mimi kama mchungaji, furaha yangu ni kuona mtu alikuwa na magonjwa sasa ni mzima. Ni kuona mtu alikuwa maskini sasa ameanza hatua za maisha. Ni kuona mtu anafanikiwa anastawi. Ndio furaha ya mchungaji yeyote. Hata mchungaji wa wanyama hao wa kawaida mwenye roho ya kuchunga, furaha yake ni kuona wanyama wake wanastawi. Unaona? Lakini hawa wachungaji hawa mnaowaita wachungaji sio wachungaji.
wa uongo?
Ndio maana wanajiita mitume na manabii. Manabii siku zote Mungu amegombana nao, hata Agano la Kale ni kutabiri uongo, kuambia watu mtafanikiwa hata kama hakuna mafanikio. Ndio maana Agano Jipya kanisa liko chini ya mchungaji, sio nabii. Watu wanakosea, hawawatafuti wachungaji, wanatafuta manabii. Unaelewa vizuri? Hakuna kanisa analokabidhiwa nabii.
Nabii hana kanisa,
Nabii hana kanisa. Nabii hana uchungu na kondoo. Ndio maana wanararuliwa, wanaumizwa, afu wanatupwa huko. Wanakimbia kwa mitume na manabii. Yesu anasema mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mchungaji. Sasa leo tunawalaumu hao manabii, kweli wanaumiza watu, lakini watu nao hawafahamu. Wewe unatakiwa umtafute mchungaji. Mchungaji ndio madhabahu ya Mungu. Mchungaji ndiye anayelinda kondoo. Mchungaji ndiye anayelisha kondoo. Mchungaji ndiye anayetunza na kuhurumia kondoo. Mchungaji ndiye anayetoa uhai kwa ajili ya kondoo, sio nabii. Sasa watu wametumia jina la Yesu kama biashara. Unasikia bango kubwa, njoo magonjwa nini, Yesu yupo, watu mtaombewa. Ukifika upewi habari za Yesu, unakutana na faili. Kwa mfano kuna mwingine hapa, yani unajiandikisha kabisa, unajisajili kwamba nimefika kujisajili kwenye faili 10,000 kama hospitali, na kadi unapewa, unaona appointment ya kumuona.
kama hospitali yani,
Ukishatoka hapo unamuona nabii. Ukifika kwa nabii unaeleza matatizo yako, anakuandikia. Unaenda kwa keshia pale, ameshakuandikia unatakiwa upate mafuta, maji, sijui chumvi, nini nini. Unaenda kwa keshia kulipia. Unamaliza kulipia, unaenda kubebeshwa mizigo ya chumvi nini na nini na nini, unaondoka zako.
Dozi hizo.
Dozi hizo. Sasa Yesu yuko wapi hapo? Amehusikaje? Hapa mna Yesu. Kwa hiyo hawa ni wafanyabiashara, tena ni wahuni. Ni wahuni. Toeni, mmepewa bure, toeni bure. Ombea mtu kwa jina la Yesu. Mtu akishapata neema ya Mungu, unajua mwanadamu ameumbwa hivi, ukiufikia moyo wa mtu, si ndio? Ukaufikia moyo wa mtu, ukagusa hitaji la mtu na akaona kabisa hitaji lake limeshughulikiwa, tumepewa moyo wa kushukuru. Sio kiwango, wala sio kumtuma mtu leta kitu fulani. Hapana, hapana. Moyo wako umeguswa, umefikiwa vizuri, Mungu amekuhudumia, utasema kwa kweli Mungu asante. Utatoa sadaka madhabahuni kwa kiwango chako, kwa moyo wako, kwa namna ulivyohudumiwa na kuguswa na Mungu. Lakini leo kumuona mchungaji nabii 300,000, kumuona tu hivi mkaongee. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, tuje bure, tunaombea bure. Mimi yote haya niliyokueleza hakuna hata mmoja niliyemuomba chochote, lakini wanafika mahala wanasema, Baba, tumemwona Mungu, tumemwona Mungu, natoa shukurani hiki, natoa shukurani hiki. Ndio huduma ya kimungu ilivyo. Hawa hawajaitwa, hawa hawajaitwa. Ndio maana hata ukifuatilia hata shuhuda zao baada ya huduma yao hiyo, ukawafuatilia nje ya madhabahu, maisha wanayoishi, Baba, nikomee hapo.
Wafanye nini sasa hawa watu? Maana watu ndo wanaumia na matatizo ndo yanatupeleka kusumbuka wapi na wapi kutafuta uponyaji. Na watu wakisikia wanajaribu, wanafanya kujaribu kutafuta uponyaji, na mtu hana ufahamu sana. Yeye amesikia jina la Yesu linatajwa na ameona watu kweli wanafunguliwa, anaenda huko. Afanyeje sasa huyu mtu?
Mimi ushauri wangu kwa kweli, wewe ambaye haujaokoka, huu ni wakati wa kuokoka. Ukichelewa wakati huu, yani vitu vinachanganywa, huwezi kujua ya mali ni ipi na garasha ni ipi. Kwa sasa hivi hali ni mbaya, kwa sababu wote wanamsema Yesu, lakini ukishaingia kule ndani humkuti Yesu. Utajuaje kwamba hawa wanamsema Yesu kule ndani hayupo? Ushauri wangu, tumtafute Yesu. Ukisikia mtu anasema kuna mafuta, kuna chumvi, sijui kuna sukari, keki, wanatuma mpaka nywele. Ukisikia mtu anatamka chochote nje ya jina la Yesu, kimbia sana hapo, kimbia utoke, usiingie hapo. Mitume, Injili, kanisa la Yesu, mitume anasema hivi, hatukupewa jina jingine wala kitu kingine kitupasacho kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Mtu akuombee kwa jina la Yesu. Akikwambia habari ya chumvi, ujue huyo ni mganga wa kienyeji. Ni wale wale waganga walikuwa wanakaa porini, si ndio? Wanavaa mashuka na nini, wanapigwa baridi. Leo tumetoka analog na wao waganga wamepata ufahamu, hawakai porini leo. Wamevaa suti, wale wale walikuwa porini, wamevaa suti, wako mjini.
Waganga wa staarabu.
Wanafunga tai, wanabeba Biblia, si ndio? Wanatumia jina la Yesu leo. Ukifika wanakupa irizi iliyoboreshwa. Haya ni mairizi tu, haya ni uchawi. Sio jina la Yesu wala sio Mungu, hahusiki kabisa, ni utapeli. Naomba watumishi wa Mungu wa Tanzania wenzangu na watu wanaosikiza hata nje ya Tanzania, ogopa hizi imani za kuuza vitu, ni utapeli. Hakuna mkweli hata mmoja, hayupo hata mmoja. Mkweli ni yule anayesema Yesu anaokoa. Kwa jina la Yesu acha dhambi. Huwezi kusikia hao wakisema habari ya dhambi. Wasikilize mwanzo mwisho. Hawana habari na mbingu, wana habari na mifuko yako tu. Kwa hiyo ndio ushauri wangu, tumtafute Yesu, tuwatafute wachungaji. Ukimpata mchungaji umepata amani, ndio salama. Lakini una mtume, sijui una nabii, kwa mujibu wa mafundisho ya Yesu na Biblia, hao sio walezi wa kanisa.
Amina, amina.
Ndio.
Sawa, basi kwa kumaliza hapa, natamani ufanye maombi kwa mtu mmoja ambaye yeye tayari ni kweli ameokoka, ni mwamini kabisa, lakini pamoja na yote hayo bado anapitia kwenye changamoto. Wakati huu ambapo anatazama, yamkini anaumwa, yamkini yupo kwenye hali ambayo ni tata, ni ngumu, yupo kwenye mawazo mengi, yupo kwenye changamoto mbalimbali. Natamani umfanyie maombi huyu mtu ambaye anasikiliza, ili kupitia kipindi hiki aweze kuona njia, kupata mwanga, kupona ama kuona njia kwa ajili ya kupata wokovu wake.
Yes, asante. Naomba nikuombee, lakini kabla sijaomba, ngoja nikupe neno la imani. Mimi ninayekuombea ni mchungaji, lakini pia ni mhubiri wa Injili, mwinjilisti. Mungu alinipa ufunuo Akanipa huduma ya kuombea watu. Nina huduma ya kuombea. Na huduma hii Mungu alinipa wakati mtoto wangu anaugua kansa. Watu walimuombea yule mtoto, wachungaji waliomba lakini hakupona. Mungu alisubiri nimuombee mimi mwenyewe apone. Na nilipomwombea akapona, Mungu akaniambia nimekupa huduma ya kuombea. Naomba nikuhakikishie, huduma ya kuombea Mungu amenipa. Lakini ukiona umeokoka bado tatizo lipo. Biblia inasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kuna vitu ambavyo tunavyo katika maisha yetu vimelenga tu kutufikisha mahala pa kumtafuta Mungu wa kweli. Sasa huyu ndio Mungu wa kweli ambaye umempata leo. Funika macho nikuombee. Na tatizo hilo ulilokuwa nalo lilikuwa linakuleta tu kwenye ukweli huu. Na kwa kuwa umeuelewa huu ukweli, sasa linaondoka. Kama una shida ya kiafya, weka mikono miwili kifuani. Weka mikono miwili kifuani. Kama una shida ya kiuchumi, shikamanisha mikono yako miwili namna hii. Kama ni shida ya kiuchumi. Kama una shida ya watu wabaya, kuna watu wanafuatilia maisha yako, wachawi, washirikina wanafuatilia maisha yako, weka mkono mmoja kifuani, alafu funika macho. Mungu wa Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Yesu Kristo uliyeiacha enzi mbinguni, ukatumia msemo na maamuzi aliyosema Musa, heri kwenda jangwani kuhangaika na wanyonge watoto wa Mungu kuliko kukaa kwa Farao. Uliacha enzi kwa moyo wa huruma. Uliishi duniani katika hali ambayo sio ya kawaida. Wengi walikuonea huruma, lakini wewe hukujihurumia kabisa, kwa sababu moyo wako ulikuwa kwa wanadamu wanaoteseka. Wengine walikushauri usiende Yerusalemu, lakini uliwaambia hauyawazi yaliyo ya Mungu, ya Mungu nikafe kwa ajili ya wanaoteseka. Leo hii na wakati huu, huyu mtu anayenitazama, huyu mtu anayenisikiliza, anayo mateso, mateso ya kiafya, mateso ya kiuchumi, mateso ya kimaisha. Kwa mamlaka ulionipa na kwa huduma hii ulionikabidhi, ninatamka kufunguliwa kwake kwa jina la Yesu. Natamka ufunguliwe kwenye eneo la uchumi. Uchumi wako ufunguliwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nafungua afya yako. Nafungua viungo vyote vya mwili wako vilivyokamatwa na roho ya udhaifu. Pepo la udhaifu liachie viungo vyako, liachie maisha yako kwa jina la Yesu. Ninaamuru nguvu zote za magonjwa ziachie afya yako. Mungu mwenye nguvu, kwa jina hili tulilopewa la Yesu, jina linaloponya, jina linalookoa, jina linalolinda watoto wa Mungu, ninaachilia neema ya ulinzi kwako wewe unayeteswa na wachawi na majini, kwako wewe unayefuatiliwa na nguvu za giza. Naachilia neema ya utetezi. Mungu akutetee, Mungu akulinde, Mungu akuzungushie ukuta wa moto pande zote. Moto wa Mungu uwe juu yako kuteketeza maadui zako wote wanaokufuatilia, wote wanaokukimbiza, wote wanaofuatilia hatua zao. Yale mabaya yote wanayotamani ya kupate yawapate wao wenyewe. Wanakuja kwa njia moja, watatawanyishwa kwa njia saba. Ninakuomba Yesu, fanyika utoshelevu, fanyika amani, fanyika uponyaji, fanyika uzima kwa jina la Yesu. Naomba uponyaji kwa mama huyu, naomba uponyaji kwa baba kijana, naomba neema yako Mungu kwa hawa ambao wameusikia ukweli huu na wamekubali kuupokea. Wapokee mafanikio, wapokee matamanio yao, matarajio yao Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, ninaamini, ninaamini, ninaamini katika jina la Yesu. Sema amen. Mungu akubariki. Asante. Nikukaribishe katika kanisa letu. Kanisa letu linapatikana Buswelu, Mwanza, mtaa wa Mboga Mboga stendi. Pika stendi ya Mboga Mboga, barabara ya kuelekea Nyamadoke kama mita 200, ni karibu sana. Tembea tu kidogo kwa mguu, utaliona jengo kubwa la bloko mkono wa kulia. Basi hapo ndipo tunapomtumikia Mungu. Ni karibu tu na barabara ya lami, na sasa wanatengeneza barabara nyingine ambayo imepita mlangoni kabisa mwa kanisa. Na kukaribisha. Namba yangu ya simu unaweza ukanitafuta ni 0684 015 689, 0684 015 689. Naitwa Mchungaji Silas Salamba, kanisa la EGGCI. Mungu wa mbinguni akubariki. Asante kwa kunipa muda wako. Asante kwa kuichagua Promover TV. Tuendelee katika utumishi huu. Mungu akupe neema. Asante.
Namna hiyo mtazamaji na msikilizaji, na kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho wa kipindi hiki Kikawe Baraka. Nikushukuru sana wewe ambao umetazama na kusikiliza popote pale ulipo. Kumbuka ulikuwa unasikiliza kupitia Promover TV. Hapa ndipo ambapo kuna darasa kubwa la ushuhuda, huwa tunajifunza, tunasikiliza na kutazama shuhuda na injili ya ukweli kabisa. Wengi wanabarikiwa, lakini pia na wewe kama umebarikiwa, hakikisha unasambaza kwa wengine kwa kushare linki hii ili pia na wao wapate hiki ambacho umekipata wewe. Leo tunafika mwisho, lakini tunapomaliza hivi tunakuwa tunaandaa pia kipindi kingine kwa utukufu wa Mungu. Asante sana, na mimi hapa ni Jacktan Msafiri, ndiye mwalimu wa zamu leo katika kipindi hiki cha darasa hili la ushuhuda, na nimekuwa na kameramani mzuri kabisa anaitwa Ibra, ndio amehakikisha mambo yanaenda vizuri upande wa kamera. Mpaka wakati mwingine, nikukumbushe pia unaweza ukatutafuta katika mawasiliano yetu kwa ajili ya kama pia na wewe una ushuhuda, unatamani kutoa ushuhuda wako, ama una swali, maoni, mapendekezo kwa ajili ya Promover TV, tutafute wakati wowote. Ama una jambo lolote unahitaji kutupata, tumia nambari ambazo tumekuwa tukizitaja mara zote ambazo ni kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Hizo ndo namba zetu. Pia hizo namba zinapatikana kwenye WhatsApp. Tupigie, tutumie ujumbe, tutawasiliana. Asante sana na tukutane wakati mwingine.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.